Akili na afya ya akili. Sura ya 3. Matatizo katika afya ya akili. Matatizo ya afya ya akili yanajulikana pia kama matatizo ya kisaikolojia, yaani psychological issues. Hili ni tatizo linaloathiri kiwango na uwezo wa mtu kufikiri. Huathiri pia mahusiano ya kijamii na kuleta changamoto katika kuzimudu changamoto za maisha ya kila siku. Utafiti unaonyesha kuwa asilimia 6 hadi 7 ya watu wote wanaokwenda kupatiwa matibabu hospitalini kwa sababu ya matatizo ya kiafya mwilini, chanzo chake ni matatizo katika afya ya akili kama vile msongo wa mawazo na sonona. Mapungufu katika afya ya akili ya mtu huathiri maeneo haya matatu: ufanisi wa kazi kwa kiwango kinachotakiwa au kukusudiwa, uhusiano mzuri na watu wengine katika jamii na uwezo wa kuzimudu changamoto za maisha ya kila siku.
Ni nini chanzo cha matatizo katika afya ya akili?
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Ulimwenguni, yaani WHO, mwaka 2021, ulimwenguni kote asilimia 10 hadi 20 ya watoto na vijana hupata hali inayoathiri afya ya akili. Kwa bahati mbaya sana, wengi wenye matatizo haya hawapati huduma inayotakiwa ili kuleta utatuzi. Utafiti unaonyesha kuwa nusu ya hali zote za matatizo ya afya ya akili huanza katika umri wa miaka 14, yaani katika utoto. Pamoja na sababu nyingine za kijenetiki, malezi na mazingira anayokulia mtoto yana changamoto kubwa katika kusababisha mapungufu ya afya ya akili kama ifuatavyo. Malezi na mazingira. Sababu kama malezi na mwenendo mbaya wa wazazi na wanafamilia kama vile ukatili, utelekezaji na kutokukidhi mahitaji ya watoto, ugomvi wa wazazi, unyanyasaji, ulevi wa wazazi na wanafamilia huchangia kwa asilimia kubwa matatizo ya afya ya akili kwa watoto. Mtoto aliyebakwa au kulawitiwa au kuteswa na kunyanyaswa kijinsia huwa na ustawi duni wa afya ya akili. Mtoto aliyeadhibiwa kupita kiasi au kunyimwa uhuru kupitiliza huweza kupata matatizo ya kisaikolojia au mapungufu katika afya ya akili. Pamoja na malezi na mazingira, yapo mambo mengi yasiyofaa yanayoendelea katika jamii na katika mtandao wa intaneti. Watoto, vijana na hata watu wazima hujifunza kila kitu, hata yale yaliyo mabaya. Sinema wanazotazama kama vile sinema za vita na ngono, shinikizo la kufuata tabia za kundirika huchangia kuwepo kwa matatizo ya afya ya akili kwa watoto. Pamoja na hayo, tafiti zinaonyesha kuwa matumizi makubwa ya sukari kwa watoto pamoja na rangi za vyakula vinaweza kusababisha matatizo ya afya ya akili kwa watoto.
Hali ya matatizo ya afya ya akili kwa watoto ikoje Tanzania?
Katika makala yake, Stewart Mbelwa wa Chuo Kikuu cha Aga Khan Tanzania mwaka 2017 alionyesha kuwa idadi ya watoto waliopo katika vituo vya kuwahudumia watoto watukutu, yaani watoto wanaojihusisha na uhalifu jijini Dar es Salaam inaendelea kuongezeka kutoka watoto 20 hadi 30 kwa kila mwezi. Makala hii ilionyesha kuwa ongezeko hili la watoto kujiingiza katika tabia za uhalifu ni matokeo ya watoto wengi kuwa na matatizo yanayoathiri afya za akili zao. Utafiti mwingine unaonyesha kuwa kwa mwaka 2017 hadi mwaka 2019, tofauti na miaka 30 iliyopita, kumekuwa na changamoto kubwa zaidi ya kitabia kwa watoto na vijana katika jamii. Taarifa nyingine inasema kuwa kujiua au kujidhuru kwa watoto na vijana ni sababu ya tatu inayoongoza kwa vifo vya watoto na vijana wenye umri wa miaka kati ya 15 na 19. Kwa kupitia TBC1, ndugu Alois Mushi mwaka 2011 alisema matokeo ya utafiti kwa miaka ile yalionyesha kuwa kiwango cha matatizo ya akili, yaani matatizo ya kisaikolojia, yanasababisha kwa kiasi kikubwa watu kujiua, kufanya mauaji, kuvunjika kwa ndoa, ulevi, utumiaji wa madawa ya kulevya, pombe pamoja na sigara. Pia alisema kuwa kiwango cha uwepo wa matatizo haya kinaongezeka kwa kasi ya kutisha ulimwenguni kote ikiwemo Tanzania. Pia Alois aliongeza kuwa Takribani Watanzania milioni 10 hadi 20 wanahitaji aina fulani ya huduma ya afya ya akili kila siku. Tena hapa nchini Tanzania sio chini ya bilioni 4 kila mwaka hutumika kwa huduma za ushauri au unasihi kutoka kwa wataalamu wa saikolojia kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Ukilinganisha Tanzania na nchi nyingine za Afrika Mashariki kama vile Kenya na Uganda, huduma za kisaikolojia na unasihi yaani counseling hazijulikani kwa watu wengi. Sio kwamba watu hawana matatizo ya kisaikolojia au afya ya akili, bali kwanza watu wengi hawatambui kama hali wanazopitia ni matatizo ya afya ya akili au matatizo ya kisaikolojia. Lakini pili, kwa watu wengine hawajui kama kuna huduma inayotolewa kushughulikia matatizo hayo. Na tatu, wengine licha ya kufahamu kuwepo kwa huduma hizo hawafahamu inakopatikana. Na nne, wengine hawaamini kuwa wanaweza kusaidika na huduma ya kisaikolojia au nasihi. Hivi karibuni, taarifa ya gazeti la Mwananchi la tarehe 28 mwezi wa Aprili mwaka 2021 ilionyesha kuwepo kwa ongezeko kubwa la wagonjwa wa afya ya akili hasa katika mkoa wa Kilimanjaro. Taarifa ya mratibu wa afya ya akili mkoani Kilimanjaro, Recho Kombe, alionyesha kuwa waathirika wengi ni watu wenye umri kati ya miaka 16 hadi 44. Taarifa inaonyesha kuwa sababu za ongezeko la tatizo hili la afya ya akili kutoka wagonjwa 8691 kwa mwaka 2019 hadi kufikia watu 12,152 mwaka 2020 ni pamoja na yafuatayo:
Moja,
watu kushindwa kukabiliana na changamoto za maisha; matumizi ya vilevi zikiwemo dawa za kulevya; ongezeko la magonjwa ya muda mrefu; sababu za kisaikolojia kama vile msongo wa mawazo na sonona;
na mbili, na tatu, na nne, na tano,
matatizo yatokanayo na makuzi ya watoto kama vile kufiwa na wazazi katika umri mdogo, kutelekezwa, kubakwa, adhabu zilizokithiri kwa watoto na kunyanyapaliwa kwa aina yoyote ile.
Sita,
sababu za kijamii kama vile umaskini uliopitiliza; matatizo ya kimahusiano katika ndoa na matatizo katika kazi;
saba, na mwisho,
mila, desturi na tamaduni za vipigo na kurithishwa mke au mume. Asante na hongera kwa kusikiliza sehemu ya somo hili. Tafadhali endelea kusikiliza sehemu inayofuata pamoja na sehemu za masomo mengine. Usisahau kushare ili uwe sehemu ya kuelimisha wengine.